Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kukaribisheni tena watukufu wa Islam na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa katika vipindi vyetu mbalimbali, vipindi ambavyo lengo lake ni kukumbushana sambamba na kufundishana masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, juzi tulizungumzia masala ya ikhtilafu kwenye suala la je, yafaa kusoma Qur'ani makaburini au haifai? Na tukasema jambo hilo linafaa kisheria na zipo dalili ambazo zinahalalisha jambo hilo. Watukufu wa Islam, wanaopinga jambo hili wamechukua hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo alikuwa anawahimiza waumini na kuwafahamisha juu ya umuhimu wa kusoma Suratul Baqara katika majumba. Naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la taj'alu buyutakum maqabir, musiyafanye majumba yenu kuwa sawasawa na makaburi. Hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka sisi Waislamu kwamba ndani ya nyumba zetu basi tuisome Suratul Baqara. Tena akatupa natija katika hadithi hii, fa inna buyuta, ama hakika ya majumba, takra'u fihi Suratul Baqara, ambayo majumba hayo husomwa ndani yake Suratul Baqara, la yadkhuluhu shaitan, shaitani haingii. Sasa upande wa baadhi katika mawahabi wakaichukulia hadithi hii ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasisome Qur'ani makaburini, jambo ambalo haliwezi kuwa sawa. Maelekezo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalikuwa mengine na wao wakafahamu vingine. Makaburi yametajwa, lakini hakuna katazo la kusoma Qur'ani. Sasa walipoichukua hadithi hii wakaenda kuifanyia taawili wanavyotaka wao na kufanya khiana na kufanya balagha, balagha ambayo kwenye hadithi au kwenye kitu ambacho wasiokuwa wao hutumia, basi husema hatutaki balagha, tunataka unyoke. Lakini leo balagha hii ndio inatumika kutaka kugeuza maana ya hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama taawili ni kwamba kwa vile tumeambiwa majumba yasiwe kama makaburi, maana yake kwamba makaburi hayafanywi ibada. Sasa sisi taawili ambayo tunaikubali, ambayo pia ina nguvu katika hoja, ni kwamba ni aliyekusudiwa kwamba hatosoma Qur'ani tena, aliyemo ndani ya kaburi baada ya kufa hatoweza tena kusoma, hatoweza tena kuswali, hatoweza tena kutoa zaka, hatoweza tena kutoa sadaka, hatoweza tena kwenda hija. Hii ndiyo maana ya hadithi hii, kwamba huyu maiti huyu hatofanya tena chochote. Kwa hiyo majumba yenu yasiwe kama maiti. Zipo hadithi ambazo zimeelezea juu ya usahihi wa kusoma Qur'ani makaburini, na walillahi alhamdu, hadithi hizi zimesomwa na mtu ambaye sio wa kisufi. Dr. Islam Muhammad ndiye amezisoma hadithi hizi Akazisoma vizuri, akaelezea vizuri, lakini mwisho, pamoja na kumheshimu Dr. Islam, alileta khiana,
Ni hizi hadithi zifuatazo. Hadithi ya kwanza wanasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man marra ala almaqabir, yule anayepita makaburini, faqaraa qul huwallahu ahad, anayepita pale kaburini halafu akasoma qul huwallahu ahad 11 marra, mara 11, thumma wahaba ajraha lilamwat, kisha baada kuisoma qul huwallahu ahad suratul ikhlas mara 11 akatuma thawabu za sura hizo 11 za ikhlas baada ya kumaliza kuzisoma kuwapelekea wale maiti walioko makaburini. Kutiba lahu bi'adadi al-amwat, inasema hadithi hiyo anaandikiwa mtu huyo thawabu sawa sawa na wale wote waliokufa mle makaburini. Man marra ala al-maqabir faqara'a qul huwallahu ahad 11 marra thumma wahaba ajraha lil-amwat kutiba lahu bi'adadi al-amwat, aandikiwa thawabu sawa sawa na wale maiti wote waliokufa walioko mle kaburini, ndani ya yale makaburi yote. Hadithi ya pili wanasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man zara qabra walidayhi au qabra abawayhi kulla jum'atin au ahadihima, yule anayezuru kaburi au makaburi ya wazee wake wawili kila wiki, Ijumaa paka Ijumaa au Alhamis paka Alhamis, kila Jumaa, yule anayezuru makaburi ya wazee wake wawili, babake na mamake, au ahadihima, au kaburi la mmoja wao, thumma qaraa Yasin, halafu akasoma suratu Yasin pale kaburini, ghufira lahu bi'adadi ma fiha min ayatin wa harf, husamehewa madhambi yake kwa idadi ya kila aya na herufi iliyoko katika surat Yasin.
kwa sababu hadithi tatu walizozisoma kisha akasema Sakhawi Albani amezidhoofisha hadithi hizi, lakini anakuja kusimama na hadithi ambayo maana yake imebadilishwa kibalagha, anaacha kuzifuata hadithi, ameziacha zote tatu, akasema hizi sizo kwa sababu haziko upande anaotaka yeye. Lakini ile hadithi ambayo maana yake ni tofauti kabisa, amesema kwamba hii ndiyo yenye mashiko makubwa katika jamhuri la ulama. Rasulullah sallam ametufundisha moja katika dua bora ambazo tunatakiwa kila mmoja wetu dua hii aisome, ili dua hii imsaidie hapa duniani na kesho akhera. Itakuwa na maana gani kama ikiwa haifai kusoma Qur'ani makaburini? Dua ambazo ndani yake muna Qur'ani zisisomwe makaburini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika dua refu kidogo ya kuomba, anasema tuseme Allahumma ja'alil Qur'ana lana fi dunya qarina wa fil qabri mu'nisa wa ala sirati nura wa fil qiyamati shafi'a wa minan nari sitran wa hijaba. Dua iko wazi. Kwa hiyo watukufu Islam, kupitia dua hii na maelezo tuliyoyatoa inaonyesha wazi kusoma dua au kusoma Qur'ani makaburini inajuzu bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo nadhani tumesikia, tumefahamu namna mambo ya dini ambavyo hayataki kukurupuka Yanataka dalili za wazi, na mpaka leo bado tunaendelea kudai dalili ya kwamba Qur'ani haitakiwi kusomwa makaburini. Itoke dalili min kitabillah, Qur'ani au ahadith au maneno ya ulama ambayo maneno hayo lazima tuyajadili, ameyatoa wapi, sio maneno ambayo atakuja nayo kwa ushabiki wake. Kama tumeelewana, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.